Ney wa Mitego alitujuza mapema juu ya ujio wa wimbo wake mpya unaoitwa Mama ambao alitegemea kutoa mwezi huu wa tano mwanzoni. Sasa ni siku mbili tangu Ney wa Mitego kutujuza kuwa wimbo wa Mama umekataliwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Naye aliposti kwa kuandika, leo ilibidi nitoe wimbo wangu, niliwaahidi kutoa wimbo wangu lakini imekuwa ngumu kutoa, nimepeleka BASATA, wameukataa, wameniambia una ukakasi, unahitaji marekebisho, na mimi kwa upande wangu siwezi kubadilisha sababu mpaka sasa gharama nilizotumia ni kubwa sana na video ipo tayari, kwa hiyo sitoweza tena kutoa wimbo huo. Sasa comments zimekuwa nyingi sana. Hii yote imetokana na utaratibu mpya ambao umefanywa na BASATA kuwa kila msanii anapotaka kutoa nyimbo basi apeleke nyimbo hiyo kukaguliwa kutokana na wasanii wengi kuimba mambo ya ovyo pamoja na matusi. So BASATA wamefanya hivyo ili kufanya wasanii kutumia lugha nzuri kwenye kazi zao. So kwenye nyimbo hiyo Ney amefunguka sababu za BASATA kukataa wimbo wake kuwa ni wimbo wa uchochezi. Japokuwa kwa upande wake Ney anasema hajaimba uchochezi wala siasa, lakini Ney ameambiwa kuwa wimbo huo ameimba baadhi ya watu. Ney amefunguka kufikiria kuacha mziki na kufanya shughuli zingine kutokana na kukosa uhuru wa kufanya kazi kwa wasanii. Lakini pia Ney wa Mitego amewataka wasanii ambao wapo bungeni kusema chochote kutokana na jambo hilo kama Mwana FA na Babu Tale. Wasanii wengi wamepaza sauti kutokana na jambo hili linaloendelea sasa hivi mtandaoni. Baada ya ishu hii inayoendelea kwa wasanii kufungiwa ngoma zao na Baraza la Sanaa nchini BASATA, lakini pia agizo ambalo wamelitoa la wasanii wote kutokutoa au kusambaza kazi zao mpya bila wao kuidhinisha. Sasa star wa hip hop na mbunge wa Tanga Mwana FA ameandika ujumbe na maoni yake kwa baraza hilo la wasanii kwa sasa. Sidhani kama sheria hii inafaa hata kuwepo, achilia mbali kutumika. Haina tija yoyote, haimsaidii msanii kwa namna yoyote, ni ya kiduanzi, inatakiwa kurekebishwa na sio kuondolewa kabisa. Tutafute namna nyingine ya kutoa matusi haya yasisikike kwa kadri inavyowezekana na sio kwa utaratibu huu dhaifu na wa kikandamizaji. Siungi mkono nyimbo chafu, lakini kutengeneza urasimu usio na msingi kwa kisingizio cha kuwepo kwa nyimbo zisizofaa ni jaribio la kudhorotesha tu sanaa. Kwa BASATA na COSOTA wanataka kutekeleza kila sheria inayowahusu, wangeanza sheria namba 7 ya mwaka 1999 inayowapa COSOTA haki ya kutoa leseni kwa maeneo ya hadhara yanayotumia kazi za sanaa kukusanya mirabaha toka maeneo leseni hizo na kuwalipa wasanii makusanyo hayo. Hizi ndio sheria zitakazomsaidia msanii na wamezifumbia macho kwa miaka mingi. Wasanii wanaendelea kupoteza hela zao nyingi stahiki na mnawaletea sheria zisizo na kichwa wala miguu kuja kuwakandamiza. BASATA kama mlezi wa wasanii ilitakiwa kusimama kidete mpaka hili la mirabaha lifanikiwe. Bahati nzuri tuna waziri na katibu mkuu wasikivu. Tutalisemea kwa namna nyingine hili na tunaamini kero hii itaondolewa haraka. Msifanye kutoa wimbo iwe kama kuomba passport au visa. Mnaonea wasanii, tunakwamisha sanaa. Lakini star wa hip hop kama alivyosema hapo kwamba yeye kwa upande wake anahisi kwamba hiyo itakuwa ni vizuri zaidi BASATA wakiachana na maswala hayo. Baada ya Mwana FA kuandika ujumbe akipingana na swala hili, AY yeye ameandika ujumbe katika comment ya post ya Mwana FA akiongezea kuwa BASATA wamekuwa na tabia ya kukagua nyimbo za wasanii wa ndani tu na nyimbo za nje kuendelea kupewa airtime kwenye media. Hivyo anapingana pia na utaratibu huu mpya akisisitiza kuwa sio sawa na sio haki kwa wasanii kutoa wimbo kama anafuatilia maombi ya visa ya North Korea. Lakini pia star wa hip hop hapa namzungumzia Nikki wa Pili, naye anaungana na wasanii wengine katika kupinga mfumo unaoendeshwa na kwa sasa na Baraza la Sanaa nchini BASATA kufuatia kuzifungia kazi za wasanii. Yeye Nikki wa Pili ameposti kwenye akaunti yake, ameandika kwamba ameweka wazi kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram Kuwa kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2014, tasnia ya ubunifu burudani ilikuwa inachangia asilimia 0.3 ya pato la taifa na kuchangia asilimia 0.1 ya ajira za taifa. Serikali kupitia mpango wa miaka 5 wa maendeleo ikaweka malengo kwamba kufikia mwaka 2021 mchango kwenye pato uwe ni asilimia 0.6 na mwaka 2025 ifike asilimia 1 kama trilioni 1.1 na kwenye ajira mwaka 2021 ifike asilimia 0.2 mwaka 2021 na ifike asilimia 0.6 mwaka 2025 ajira kama 180,000 kwa mwaka. Mpango kasema ili kufikia haya, sekta hii kuchangia trilioni 1 kwenye pato la taifa na ajira kama 180,000 kwa mwaka. Inahitajika: 1, kuchochea uwekezaji katika sanaa. 2, kulinda kazi za sanaa. Mimi ningependa kuona BASATA inaweka nguvu zaidi kwenye kutimiza haya malengo makubwa ya serikali. Lakini pia kufuatia Baraza la Sanaa kufungia wimbo wa Star Ney wa Mitego kwa sababu iliyotajwa ni kutoridhishwa na mashairi ya wimbo huo, msanii Baba Levo ametoa maoni juu ya swala hili. Baba Levo kwa mtazamo wake ameonyesha kuwa si sawa wimbo huo kufungiwa na kuongeza kuwa hauna shida yoyote ila na cha kushangaza na hatua hiyo iliyofanywa na Baraza la Sanaa nchini BASATA kwenye swala la kutetea muziki wetu, tuweke makundi pembeni, tusimame pamoja, Bongo Flava inakufa. Lakini pia si huyo tu, na msanii pia Zedianto pia anaya kwake pia ameongea. Zedianto amepinga vikali utaratibu huo, huku sababu aliyoelekeza ikiwa ni wapi watakapozipatia fedha hizo za kwenda kufanyia marekebisho ngoma zao. Pia msanii huyu ameenda mbali zaidi kwa kulaani utaratibu huo mpya kwa kuandika kuwa msanii ni sehemu ya ajira, hivyo wanaua mitaji yao. Star huyu amethibitisha hii kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuchapisha ujumbe uliosomeka: mnaua mitaji ya wasanii. Unakagua wimbo ambao tayari umeshamalizika kutengenezwa, kisha mnaukataa na mnamwambia msanii akafanya marekebisho, wakati kurudi studio kwenda kurekebisha yampasa msanii kulipa pesa, kununua muda kwa producer ili kurekebisha upya. Hakuna misingi yoyote mliotuwekea ya kutuwezesha kupata pesa zetu zinazopotea. Majina yetu, thamani yetu, Bongo Flava yetu tumetengeneza kwa nguvu zetu wenyewe. Leo mnakuja kuua focus yetu ya kufikiria. Tunawekezaje ushindani na kina Wizkid, Davido? Badala yake tunawafikiria nyinyi mtapenda mashairi yetu au la. Vipi kuhusu mirabaa? Muziki ni ajira. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zedianto. Lakini pia msanii Roma, msanii wa hip hop, naye amekuwa na yake, ametoa kama wazo kwa kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava tungekuwa na umoja, simple tu, tungejikusanya wote au hata 20 tu, tukakusanya EP, album, mixtape zetu zote, kila mtu anakusanya ngoma zake 50 tu, alafu kesho wote tunaenda baraza na hizo ngoma zetu kuwapelekea na tunawaambia tunataka kuziachia Jumatano. Hayo yalikuwa ni maoni ya Roma. Lakini pia Ney wa Mitego amesema kwamba yeye kwa upande wake kutokana na sakata hili ameamua kujiweka pembeni, hivyo anafanya utaratibu wa kujitoa kwenye baraza hilo la BASATA na hatakuwa akishirikiana nao kwa chochote, atakuwa akifanya kazi zake yeye mwenyewe peke yake kimtaani mtahani. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba hii ni sahihi BASATA wanavyofanya kwa wasanii? Ukiwa kama mdau wa mziki au msikilizaji wa mziki wa Kitanzania au Bongo Flava, tunaomba ushushe comment yako hapo chini. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV na Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.